Some music on track. On track.
Ya kuenjoy na kupata kile ambacho unastahili kukipata, lakini kwa hivi sasa ni time nzuri pia ya kuhusika na mchakato mzima. Anze na huyu mwamba hapa, unaitwa nani?
Yeah, naitwa Q Mafya.
Q Mafya. Wewe unafanya mziki wa hip hop?
Yeah. No, mimi nafanya R&B, naimba.
Sasa mbona jina gumu afu mziki laini?
Yeah, mambo ya kawaida tu.
Kawaida.
Yeah.
Kile ambacho wewe unakifanya ni nini ambacho kilikusukuma ukaona huku ndo unatakiwa nikae?
Yeah, unajua kitambo sana nilikuwa naimba imba, yani hata kama nilikuwa bado sijaingia studio. Yeah, nilikuwa naimba imba nini afu nimejikuta tu niko vizuri kwa kuimba, nikaona acha nifanye muziki wa kuimba. So mambo ya kuchana nini na hip hop. Ngoma ya kwanza inaitwa Udaku, afu ngoma ya pili ambayo nimekuja kutambulisha leo inaitwa Only One.
Na Udaku tangu umeiachia imekuwa ina mapokeo ya namna gani kwa upande wako wewe?
Yeah, bado mwanzo, mwenyewe unajua bado mwanzo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mapokezi yalikuwa ni mazuri. Japokuwa ni hivyo tu, unajua mwanzo ni mgumu, lakini tunamshukuru Mungu yani.
Okay.
Yeah.
Na mbali tu na hivyo, ukiwa kama msanii ambaye ndio kwanza unatafuta njia ya kufika pale unapopataka, unafikiri nini ambacho wewe binafsi unatakiwa ukifanyie kazi kwa nguvu ili kikufikishe unapopataka?
Yeah, mimi nadhani ni kujibrand, unajua inabidi nijitangaze mwenyewe kwanza. Unajua unapojitangaza ndio watu watakujua. So unaona kama leo nimekuja redioni hapa, nakuja kujitangaza, nakuja kujitambulisha kwa sababu ndio first sijawahi kufika redioni, lakini leo ndio nafika. Nakuja kujitambulisha. Kwa hiyo vitu kama hivyo inabidi kujibrand tu yani.
Okay, na wewe unajibrand kwa staili ya kwa sababu kujibrand ni kuna vitu vingi mpaka useme unajibrand.
Yeah.
So wewe vitu vipi ambavyo umefocus navyo kusema kwamba hivi ndivyo ambavyo nitadili navyo hivi ili viweze kunibrand?
Kitu cha kwanza ni redio yani. Unajua unapokuja redioni, unaongea, watu wanakusikia. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinamfanya mtu watu wanamsikia kwa sababu ndio is the first time nafika hapa, watu watanisikia leo, unajua kumbe Q Mafya naye ni msanii, kuna msanii Q Mafya, so vitu kama hivyo. Na isitoshi Instagram, mtandaoni nini, mwenyewe unajua hivyo yani. So inabidi kujitangaza sehemu mbalimbali ili watu wakusikie, watu wakujue, watu wasikie kazi zako, so vitu kama hivyo. Ya YouTube muda huu, kwa sababu asubuhi ndo nimecheki, kuna viewers 187 ndo nimecheki asubuhi, sasa muda huu sijaingia.
Okay, sawa. Yote tisa. Wewe ukiwa kama msanii ambaye ndo kwanza unaanza, vitu kama views hivi ni vitu ambavyo wewe unavizingatia kwa nafasi gani?
Views
Wale wanaosikiliza labda kazi yako mtandaoni, wanaotazama, huwa unawazingatia kwa kiasi gani kwamba upime kwamba kile ambacho umekitoa labda kimepokelewa au hakijapokelewa?
unapoachia kitu YouTube, so kwanza unapokuja unacheki watu wana views nini, kwanza unamshukuru Mungu sana kwa sababu unajua mwanzo wetu sisi ni mgumu sana. Alafu unapoingia vile unakuta watu wanakucheck nini, so unamshukuru Mungu sana, unafurahi, unaenjoy kwa sababu watu wamenicheck, kumbe watu wanaanza kunicheck, so vitu kama hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Instagram unapatikana kwa jina gani?
Q Mafya Official.
Na unatumia mtandao wa Instagram peke yake, si ndio?
Yeah, natumia Insta, Facebook, vitu kama hivyo yani. Q Mafya Insta, Q Mafya Official, Facebook Q Mafya, vitu kama hivyo yani.
Okay. Na YouTube mtu akitaka kupata kazi yako anaipata kwa namna gani?
Ya YouTube anaandika Q Mafya TZ, anapata kazi zangu kabisa.
Anyway, tambulisha sasa ngoma yako hapa, watu wajue imetengenezwa na nani, producer, studio ni gani, alafu tukaisikilize tuone pia kile ambacho yeye amekifanya humo ndani.
Oh, shwari sana kabisa. Hello people. Ya, nakuja leo kutambulisha nyimbo yangu mpya ambayo inaitwa Only One. Ya, nimefanya kwa producer Sam.
Ila beat kagonga mshikaji wangu JT. So tumepeleka data kwa producer Sam, afu Sam akafanya kazi yake nini akamix. So ngoma tumesha shoot video tayari na ipo YouTube. So nawakaribisha waandike tu Q Mafya TZ, watapata kazi yangu. So itakuwa ni vizuri sana kabisa.
Alright, twende tukaisikilize ngoma alafu tukirejea tutakuja.
Muda mwingine najiuliza vile niko na wewe, ama ni ndoto za mchana niotazo. Sipati picha baby, acha niseme kweli, japo utacheka nisemalo, cause umeniweza, umeniweza, sioni hata sisiki, mapenzi ongeza, no no no. Hisia zangu nimeziweka wazi, baby come this one is a flower, ni zawadi yako, you are my pearl, my only one, my only one, my sugar, sugar, yeah, yeah.
Q Mafya, ni kitu gani kikubwa ambacho wewe unakitizamia kwenye mziki wako?
Kitu kikubwa ni kwanza kabisa kupata mtu ambaye atanisapoti, kwa sababu nikishampata mtu ambaye atanisapoti, so najua nitafika mbali tu, kwa sababu najiamini yani.
Okay. Unajiamini sio? Sawa. Kitu cha mwisho ambacho ungependa kumwambia ambaye anakusikiliza sasa hivi na labda ndo amekusikia kwa mara ya kwanza kupitia Jembe FM?
Kitu cha msingi sana nitaka kuambia mtu yote ambaye ananisikiliza sasa hivi. So mimi naitwa Q Mafya TZ. So hii ndo first kabisa nafika redioni, sijawahi kufika redioni, so mimi bado underground. Namkaribisha kusikiliza wala kucheck video yangu YouTube. Anaandika tu Q Mafya TZ, atapata kazi zangu. Kuna kazi inaitwa Udaku na kuna kazi nyingine ambayo nimeshoot ambayo nimekuja kutambulisha leo inaitwa Only One. Hapo tumeshoot video tayari na director JT. So akicheki akiandika tu Q Mafya TZ atapata kazi yangu.
Alright. 93.7 Jembe FM, umemsikiliza vizuri bwana Q Mafya kupitia Kikwetu na imani pia kile ambacho amekueleza utakuwa umekifuata.